Dakika 90 za mchezo wa Muungano kati ya Young Africans dhidi ya Mwembe Makumbi umeweza kutamatika, Young Africans akiweza kuibugiza timu hiyo ya Mwembe Makumbi kwa mabao 4-0. Katika mchezo huo Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme akiingia kambani mara mbili, lakini pia Shehan Musa naye akiingia kambani, lakini goli lingine wakiweza kujifunga Mwembe Makumbi. Na hapa tayari ninaye Bwana MBUNGO Junior kwenda kuangaza mchezo mzima, lakini pia Young Africans akiingia hatua ya nusu fainali, huku wakimsubiria Simba Sports Club ambaye naye matarajio ni makubwa akihitaji kombe la Muungano. Bwana MBUNGO Junior, dakika 90 zimemalizika, Young Africans kiwango bora zaidi kwenda kwa Prince Mpumelelo Dube akionyesha makeke katika kuzifumania nyavu.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa na ndogo. Ndugu yangu, mchezo umetamatika kwa ushindi wa goli 4-0, Young Africans Sports Club akiibuka mshindi kwenye mchezo wa robo fainali na kwenda nusu fainali. Namsubiria mshindi kati ya Azam, nadhani tunaweza tukacheza na Azam nusu fainali. Ukiangalia uje timu za Zanzibar kwenye mashindano haya ya Muungano na Mapinduzi yani kama zinacheza zikiwa under pressure sana, hususan zikikutana na timu za ligi kuu NBC. Ukiangalia hapa kesho, naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu Azam atashinda. Nitafurahi sana kama tutakutana na Azam kwenye mchezo huu. Kwanza tutapata fursa ya kwenda kukipima kikosi chetu vilivyo kabla hatujakwenda kwenye mchezo wa tarehe 3 dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba Sports Club. Mchezo leo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini ni mchezo wa upande mmoja. Young Africans Sports Club waliuchukua mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kiwango bora kabisa cha kila mchezaji, alicheza kwenye eneo lake kwa kiwango kilichokuwa kizuri. Man of the match leo anaibuka Shean. Ukiangalia mwalimu leo Pedro aliogopa kidogo ule uoga, akaja na akafanya rotation kubwa kwenye kikosi. Ukiangalia leo hatua ya ukwasi anaanza kwenye kikosi, Shedrack Kisaka Boka anaanza kwenye kikosi. Ukiona ukiangalia anakuja kufanya sabu Abdul Nasir anakuja anatoka Ibrahim Bacca anaingia Abdul Nasir, alafu anakuja kutoka anakuja tena kuongezeka yule dogo tena Abubakari anakuja kuongezeka. Ukiangalia leo mwalimu amefanya kitu ambacho hata sisi wenyewe tulikuwa tumekimisi kwa muda mrefu. Leo kwa mara ya kwanza tunamuona tena Faridi Maliki Musa kwenye kikosi chetu, anaingia sababu amecheza fullback ya kushoto, anatoka Shedrack Boka anaingia Faridi Musa, kiwango kizuri kabisa kwenye dakika alizocheza. Tunaona hapa ndio unaona kabisa ni namna gani kuna baadhi ya watu ambaye walikuwa hawatumiki, lakini sasa hivi wanatumika na kuna kitu ambacho wanatoa, hata mwalimu mwenyewe wanampasua kichwa. Sasa hivi yoyote anaweza kumpanga kwenye kikosi chetu na akafanya vizuri. Leo mchezo umeona mchezo leo umeamuliwa na quality za wachezaji. Unaona kabisa quality ya wachezaji wa Yanga na quality ya wachezaji wa Mwembe Makumbi zilikuwa vitu viwili tofauti. Yanga African Sports Club kwenye kiwango bora kwenye kila eneo na anauchukua mchezo kuanzia raundi ya kwanza, dakika ya kwanza mpaka unaisha, na kuweza kufanikiwa ushindi wa goli 4. Hii na leo si tutasemaje? Naamini kabisa wapo wale wachezaji wetu Uchwala, wapo wale ambao wameharibu taswira ya ligi ya Tanzania hapa juzi kati. Nadhani na leo wanaweza kaja tena na maneno yale, au wao watakuja watuambie leo naye Young Africans Sports Club wamenunua au quality ya wachezaji Young Africans Sports Club dhidi ya Mwembe Makumbi ndio imeamua mechi leo. Lakini mimi naamini kabisa quality ya Young Africa, quality ya Mwembe Makumbi. Mwembe Makumbi wameshindwa kabisa kutoa changamoto kwa Young Africa, ingawa Young Africa Sports Club imefanya rotation ya baadhi ya maeneo, ndugu yangu Anwar.
Lakini kwa tathmini fupi, huenda dabi ya Kariakoo ikachezwa kabla ya tarehe 3 ya mwezi wa 5 kwa picha inavyoonekana. Tayari Young Africans ameenda nusu fainali, lakini pia tunasubiria mchezo wa Simba Sports ambaye pia matumaini makubwa kuelekea katika hatua ya fainali.
Kwanza si Young Africans Sports Club tumekwenda visiwani Zanzibar kama sehemu ya mazoezi. Tumekwenda visiwani Zanzibar na kikosi chote kasoro wale wachezaji wetu ambao wana injury. Lengo letu si ni hili moja. Kwanza lengo letu na kauli mbiu yetu Young Africans Sports Club kutetea kwenye kila kikombe ambacho Young Africans Sports Club tumevichukua msimu uliopita. Kombe la Muungano, mabingwa watetezi tunazungumza Young Africans Sports Club ndio mabingwa watetezi mpaka hivi sasa kwenye ambao wanalishikilia kombe la Muungano. Kwa hiyo hata hili kombe la Muungano Young Africans Sports Club tumekwenda kwa lengo la kulitetea kombe hilo na kuweza kurudi nalo Tanzania huku bara. Mchezo naamini Young Africa tumeshatangulia mguu mmoja, tumeshatangulia miguu yote miwili nusu finali, sawa? Nikuhakikishie ndugu yangu, yoyote anayekuja kwenye mchezo wa nusu finali Young Africans Sports Club, sisi tuna nia yetu hii moja tu, kushinda mchezo wa nusu finali na kwenda finali. Lengo kutetea kombe ambalo tumelishikilia mpaka hivi sasa sisi tukiwa kama mabingwa watetezi. Lai kwa ndugu zetu hawa Makoro, naamini kabisa kama ni kweli wanajiamini na kama kweli wanahitaji dabi ya tarehe 3, basi wasijivunje kwenye ili tarehe 30 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Simba vs Yanga tuianze dabi ya Kariakoo tukiwa visiwani Zanzibar, kabla tujaja hapa kwenye dabi ya tarehe 3. Naamini kabisa kama hawajajivunja msimu huu tutacheza mara hizi 4. Tumeshacheza ya ligi moja ambayo wameambulia sare Young Africans Sports Club tukiwa na injari za kutosha, lakini mchezo ule walishindwa kutufunga wakapata sare. Wasipojivunja FA tutakutana tena FA. Wasipojivunja Muungano tutakutana tena Muungano tarehe 30. Kwenye ligi hii haina kuiungana, haina ya kujivunja. Kwa hiyo naamini kama hawajajivunja CRDB na Muungano, Simba Sports Club tutakutana naye mara 4. Tumewakosa mara moja, niwahakikishie Simba mara zote tunazokutana nazo zinazofuata tunawapasua. Sisi tuna kisasi ndugu yangu, tuna hasira sana. Tunataka kuwauliza maswali kupitia pichi na miguu ya wachezaji na quality za wachezaji, walipataje sare kwenye dabi iliyopita? Hili ndio lengo letu Yanga Afrika, ndugu yangu Anwar.
Lakini katika mchezo huu wa Young Africans ukiangalia zaidi mwalimu licha ya kufanya rotation, lakini kiujumla Prince Mpumelelo Dube akitupia kamba mbili na kufanya mchezaji kung'aa katika mchezo huo.
Ni kweli kabisa. Mimi yani asilimia kubwa kwanza hakuna yoyote mpenda mpira ambaye ana mashaka na kiwango cha Prince Mpumelelo Dube. Ni striker kwanza, ni striker mwepesi, striker ambaye anajua kufunga na striker ambaye anaweza kuassist, na ndio maana ukiangalia hata kwenye assist msimu uliopita Prince Mpumelelo Dube alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao amepiga assist nyingi kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo mimi binafsi sina shaka na uwezo wa Prince Mpumelelo Dube. Kile alichokifanya Prince Dube ametoka kwenye injury. Ukiangalia amerudi kwenye mechi kadhaa hapa, hata ukiangalia kwenye mchezo uliopita wa ligi Prince Dube ni mwendelezo mzuri, anakifanya kile ambacho alichoishia, ni mwendelezo wa kufunga. Hata kwenye mchezo wa ligi uliopita dhidi ya Tanzania, dhidi ya Mbeya City, Prince Mpumelelo Dube ameweza kuweka kambani. Ukiangalia leo ni kama mwendelezo wa kile ambacho Prince Mpumelelo Dube tumekizoea kukifanya kwake. Achana na Prince Mpumelelo Dube leo ameweka goli mbili dhidi ya Mwembe Makumbi. Mwangalie Allan Okello Starboy. Umeona ni mwendelezo wa wachezaji wa Yanga wale ambao wamefanya vizuri kwenye ligi ya NBC wanakwenda kufanya tena vizuri kwenye kombe la Muungano. Leo Alan, ukimwangalia Allan Okello assist ya goli ya kwanza anapiga Allan Okello na kuongeza kambani kwenye, kuongeza namba kwenye kile ambacho anachokifanya kwenye assist. Mimi sina shaka na Prince Mpumelelo Dube, sina shaka na Allan Okello Starboy. Najua ni mwendelezo wa kile ambacho wao wanakifanya. Umeona Yanga iliyocheza na Mwembe Makumbi. Watu wanaweza wakasema Mwembe Makumbi ni timu dhaifu, lakini iangalie Mwembe Makumbi iliyocheza msimu uliopita Muungano, iangalie Mwembe Makumbi iliyocheza msimu uliopita kwenye kombe la Muungano. Kwenye kombe la Mapinduzi, na kwenye kombe la Mapinduzi Muungano ilicheza kwenye kiwango kilichokuwa kizuri kabisa. Iangalie leo unaiona imepoteana. Imepoteana Mwembe Makumbi unaiona imepoteana, imecheza na timu ya aina gani? Imecheza na Yanga Afrika ikiwa na quality za wachezaji wa aina gani? Quality za wachezaji wa Young Africans Sports Club. Ndio leo hii ukiuangalia mchezo wa leo unaweza ukasema Mwembe Makumbi ni timu ambayo yenye uwezo mdogo, lakini ukiangalia kuna baadhi ya mechi amecheza kwenye kombe la Mapinduzi amecheza kwenye kiwango kilichokuwa kizuri. Kwa hiyo quality ya wachezaji wa Yanga, quality ya Young Africans Sports Club, ingawa ilikuwa Yanga Afrika yenye rotation nyingi inaipoteza Mwembe Makumbi na kama kuiona kwenye timu ya kawaida, ila Yanga Afrika, ukubwa wa Yanga Afrika ndio inaipoteza Mwembe Makumbi na kuiona kama timu ya kawaida. Ndugu yangu.
Kuna mshabiki mmoja wa Young Africans alisema kwamba Young Africans huenda imeshinda magoli machache ili kutoa wauzi ama kutoa kela wachambuzi.
Si kwa maana magoli machache kuwaudhi. Umeona kipindi cha kwanza Young Africans Sports Club anaenda mapumziko goli 3. Yaani sisi tumejibu tena maswali ya wachambuzi, iwaendelee tena kusema Yanga hii, Yanga ambayo imekwenda kumfunga mtu kipindi cha kwanza goli nyingi, timu hii dhaifu. Lakini ya quality ya Young Africans Sports Club, sawa?
Yatazungumzwa maneno mengi juu ya Yanga hii. Nilikwambia tumekwenda kwenye break, Yanga Afrika ikiwa imestruggle mechi tatu back to back, sawa. Hawa wachambuzi hao unawasikia leo, unajua sasa hivi Yanga Afrika ilipofikia ni timu ambayo kwanza, Yanga ni timu pekee ambayo inajifananisha yenyewe kwa yenyewe, sawa. Yanga ni timu ambayo huwezi kuifananisha na timu yoyote ambayo inaishiriki ligi kuu ya NBC hapa au CRDB hapa, ila Yanga quality iliyofika Yanga sasa hivi, Yanga ina uwezo wa kujifananisha yenyewe kwa yenyewe. Kwa nini nakwambia Yanga inajifananisha yenyewe kwa yenyewe? Yanga subaiona hapa ilipotea, lakini hakuna mchambuzi wala mtu yoyote ambaye aliweza kusema Yanga hii ambaye imeshuka afadhali na Simba ya msimu uliopita au Azamu ya msimu uliopita, ila Yanga hii ilifananishwa na Yanga hii imeshuka tofauti na Yanga ya Nasri Nabi au ya Miguel Gamondi. Ndio quality ya Yanga sasa hivi ilipofikia. Yanga ikiyumba, yani sasa hivi ukiona Yanga imeyumba, basi ligi kuu ya NBC imeyumba yote. Sawa. Na ukiona Yanga ipo kwenye quality yake kama ilivyo hivi sasa, sawa, ndio utakuta maneno kwa Yanga inanunua mechi, GSM anaharibu ligi. Kwa maneno haya hayaji bure, maneno haya yanakuja na miundombinu na quality za wachezaji wa Yanga na uongozi bora uliokuwepo Yanga African Sports Club na mashabiki bora wa Yanga African Sports Club. Unajua mashabiki wa Yanga sio mashabiki wenye ubora wa kutengeneza. Umeona hivi karibuni Yanga African Sports Club, Yanga na Simba kwa hivi karibuni, Yanga amepata sare nyingi kuliko Simba Sports Club. Sawa? Yaani hivi karibuni Yanga imepata sare nyingi kuliko Simba Sports Club, lakini Yanga haijapigwa faini yoyote mashabiki wake. Yaani Yanga haijapigwa faini yoyote mashabiki wake, ila Simba Sports Club ambayo imepata sare chache ndio klabu iliongoza mashabiki wake kupigwa sare nyingi, kupigwa faini nyingi kuliko. Hapa ndo utaiona ubora wa Yanga Afrika kwa viongozi wake, ubora wa Yanga Afrika kwa wachezaji wake, ubora wa Yanga Afrika kwa mashabiki na wanachama wa Yanga African Sports Club.
Bwana, sisi tunamaliza namna hiyo kwa kile ambacho tumekizungumza, lakini pia kile ambacho tumeweza kukishuhudia kunako skrini zetu za Azam TV. Bwana, hadi wakati mwingine, chao.